Hivi ikitokea leo umepoteza simu yako ya mkononi ambayo unaitumia ina mazagazaga yote, ikitokea umeipoteza utafanya nini? Natamani kujua jambo la kwanza utalolifanya kama ukigundua kwamba simu yako hauko nayo tena, yani imepotea, utafanya nini ndugu yangu? Anyways, story sio hiyo. Story ni kwamba Haji Manara amepoteza simu yake ya mkononi, lakini sio kupoteza tu, ametangaza dau kwa yeyote yule ambaye ataipata hiyo simu, whether ameiokota au ndo kama kaibiwa, I mean, au ndo kama ameiba au alichenga vipi akaipata hiyo simu, basi akiipata hiyo simu anapewa pesa ya ile simu, I mean bei ya ile simu ya dukani. Yaani kama ni milioni 2 basi anapewa milioni 2. Na hii yote inakuja mara baada ya Manara kufikiria makorokoro aliyoyaweka kwenye simu yake kama yakivuja, oh, itakuwa balaa, patashika nguo kuchanika. Kwa ameona isiwe tabu bana, yeyote ambaye ataiona hiyo simu akirudisha tu kwangu, mimi nampa bei ya dukani. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Manara ameweka taarifa hii, amepost picha yake na kuandika, mabibi na mabwana, nimepoteza simu yangu na baadaye nitaenda kutoa taarifa kwa mamlaka. Hofu yangu asije huyo mhuni akavujisha vitu. Simu zetu zina makorokoro mengi mno, mengine ni balaa. Nipo tayari kuinunua tena kwa bei ya dukani, otherwise ni shida. Lakini mwishoni kamalizia notebook, Mungu jalia Juma Lokole asiuziwe yeye, tumekwisha mjini. Yaani kwamba Mungu jalia hii simu asije akauziwa Juma Lokole, maana akiuziwa tumekwisha mjini. Mambo yatakuwa bulbul, mbe utakuwa full charge. Sijui unanielewa. Anyways, hii ni post ambayo nimeona watu wengi wamecomment, na baadhi ya watu walio comment, wacha ni kusomea walio comment. Kuna Billnass, yeye amemwambia njoo Nengatronics ununue mpya wakati tunaendelea kukusaidia kuitafuta. Ina replies nyingi sana hii comment ya baba mtu, baba Billnass, baba Nandi. Ina replies nyingi, lakini Haji Manara pia ka reply hapa kwamba we kuku kweli aisee, mimi mwenzio nawaza connection za watu, oh unawaza kuniuzia simu nyingine. Do, kumbe Manara anatunza connection kwenye simu. We Manara we, we Manara we, Petit man wa kuache, pia amecheka tu hapo. Alafu naona kuna comment ya Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz huyu, anasema kakangu, sasa itakuwaje mitihani inakujaga kwa pamoja da. Umeona hapo katikati alikuwa na mishemishe za kuachana na mke na nini, mambo yakawa mengi, lakini pia Haji Manara amekuja ku reply kwenye comment ya Esma Platnumz. Ameandika vyuma juu ya vyuma, akacheka mwenyewe. Alafu naona comment ya Juma Lokole. Juma anasema ikifika kwangu jua pesa zitakutoka kwa muda. Yani kwamba kuna wingi tu wa pesa utamtoka Haji Manara. Alafu Haji akajibu itakuwa umewatuma vibaka wewe, sasa ole wako Batawahid. Sawa bana. MC Garabi anasema sa itakuwaje? Neno lake la siku zote. Haji Manara anasema, ana reply kwa comment ya MC Garabi, anasema ndo hivyo bro, tuombe Mungu tu. Comments ni nyingi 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 nyingi, nikianza kuangalia hapa kila mtu anaandika anachokiona kiko sawa. Wakumkejeri wanamkejeri, wakumshauri vyema wanamshauri vyema, wakumcheka wanamcheka, basi ili mradi tu kila mtu aone kama aka comment. Anyways, kuna mtu anaitwa iPhone Supplier TZ, yeye kaandika, nimependa comment yake, anasema kama ni iPhone itakuwa salama, security yake ni kubwa sana. So utaona watu ni tofauti tofauti, kila mtu na kila anachokiona kiko sawa kumwambia kwa wakati huu bwana Haji Manara. Lakini ndo hivyo, wakati huko kwenye mishemishe za kumrudisha Pierre Liquid Town, basi wauni wamepita na simu yake. Hivyo wauni hawataki Pierre arudi au imekuwaje? Mimi sijui bana, ila Haji Manara nafikiri ataendelea kutu update kupitia ukurasa wake wa Instagram au niseme mitandao yake ya kijamii. Lakini do, pole sana, pole sana brother Haji. Pole, kupoteza simu, yani hata iwe na gharama ndogo lakini tayari ushaiweka vitu vyako. Hiyo ni kesi nyingine. Do, pole bana semaji, yatakwisha. Sikiliza ngoma ya Diamond Platnumz inaitwa Yatapita. Yatapita semaji, sawa eh?
Aya, mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye.